Fattaqu llaha ibadallah, mwogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, waraqibuhu fi sirri wal alan, na vile vile mumwokope Allah subhanahu wa ta'ala mtakapokuwa sehemu za siri au sehemu zilizokuwa wazi. Sio mtu unamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ukiwa mbele za watu unaonekana we ni mcha Mungu, lakini ukiwa katika sehemu za ufichoni huko unakuwa we ni mwovu kuliko waovu wengine. Kwa hiyo mwogopeni Allah popote pale mlipo, wakati wa siri pia na wakati wa dhahir. Wa'lamu anna min a'dhami asbabi dha'fi al-imani qillati taqwa, na tambueni ya kwamba mtu mpaka kuwa na imani dhaifu, mtu hanaga imani katika maisha yake, sababu zote hizo ni kwa kuwa hana kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ai, kumwogopa kwake Allah subhanahu wa ta'ala ni kuchache, na ndo kunasababisha mtu huo kuwa ni mpungufu wa imani. Wa min asbabi quwwati al-iman kathratu al-muraqabati lillahi fi kulli amrin, na miongoni mwa sababu za mtu kuwa na imani thabit, kuwa na imani iliyokuwa kubwa na Allah subhanahu wa ta'ala ni pindi mtu utakapomwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, ukweli wa kumwogopa, ukamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala katika hali zozote zile, wakati wa siri na wakati wa dhahir. Pia ukawa mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo yako yote. Kwa hiyo utajikuta moyo wako una imani zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad qala Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu fi ta'rif taqwa, pia sahaba ambaye ni Umar, Allah amridhie, akawa ameieleza nini maana ya kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Akawa amesema ya kwamba mtu mpaka uwe mwenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, hiya ni kufanya haya, an ta'mala bi ta'ati llahi ala nuri min Allah, ni wewe uwe mwenye kuyatenda matendo yaliyokuwa mazuri ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayoyataka, bimaana ya halali, ukayatenda kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, pia kwa kufata mwongozo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala alivyotaka uwe mwenye kuyatekeleza mambo hayo ambazo ndio ibada za halali. Tarju thawab Allah, istoshi ukayafanya hayo ukawa mwenye kutaraji na kutegemea malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa an tatruka ma'siyata Allah, pia uwe mwenye kuacha kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, ala nuri min Allah, kutokana na uongofu kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ameharamisha mambo ya haramu yote, epukana nayo kama gisa alivyotaka. Takhafu iqab Allah, unayafanya hayo kwa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ukifanya hivyo, basi wewe utakuwa umeupata uchamungu wa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala al-Hasan al-Basri rahimahullah, na akawa amesema mmoja ambaye ni Imam al-Hasan al-Basri, Allah amrehemu, akawa amesema pia kunako kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ya kwamba watu waliokuwa huko kabla yetu, ma zalat taqwa bilmuttaqina hatta taraku kathiran min alhalali makhafata alharam, watu waliokuwa huko kabla yetu ambao ni masahaba pia na matabi tabiin na waja waliokuwa wema, wote hao walijilazimisha na kutafuta uchamungu na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka wakajikuta wameacha aliyokuwa mengi ya halali kwa kuhofia wasije wakajikuta wameingia katika mambo ya haramu. Yani bimaana wamejiweka mbali na mambo yote ya haramu, wakawa wenye kufanya yaliyokuwa ya halali, mpaka mengine ya halali wakawa na yaacha kwa kuhisi ya kwamba watakuja kuingia katika mambo yaliyokuwa ya haramu. Kwa hiyo ndugu zanguni Waislamu, jitahidini kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala popote pale mlipo, kwa kuwa mkifanya hivyo ndo kufaulu kwenu duniani na akhira.